Gangaganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini, ila katika uga wa shule ya msingi ya Fanjua, gangaganga za Gange FC kutoka Masalani zilimwacha City Stars ya Majengo bila matumaini baada ya kumcharaza magoli 2-1 katika fainali ya kinyang'anyiro cha vijana wadi ya Kinakomba. Gange walitangulia kucheka na nyavu za City Stars mara mbili kupitia magoli ya kiungo Mende kunako dakika 27 ya mchezo na Jamal Saidi kunako dakika 65, huku Mohamed Gavava akifungia Stars goli la kufutia machozi kunako dakika 75 kipindi cha mkono wa buriani. Nahodha wa klabu ya Gange Yesa Abdalla ameelezea furaha yake kutoa ubingwa huo wa Kinakomba, akisema sasa heshima itadumu kwa muda katika eneo hilo.
Kulingana na hii game ya leo, mimi alikuwa kutoka mwanzo mimi natarajia ushindi. Na vile matokeo yalivyotokea, huo ushindi mimi nafurahia sana na timu yangu. Timu yangu mimi naiamini. Kuna vijana ambao nawategemea wengi sana. Nilipofunga zile mbili, makosa yangu hawa jamaa kukomboa ile moja, ilikuwa mimi natarajia kuongeza ya tatu. Lakini mistake. Sasa nikabidi mimi ni defense hiyo bao moja, nichukue ushindi tu.
Kwa upande wake, nahodha wa City Stars Swalehe Buya amesema mchezo wao haukuwa kulingana na matarajio yao, ila watarudi kujinoa zaidi kwa matayarisho ya michuano ijayo siku za usoni.
Kulingana na game mimi nimekubali kwa sababu katika game lazima kupatikane mshindi na mshindwa. Mimi nimekubali. Pia na appreciate kwa wenzangu waendelee na zoezi. Pia sisi tumegundua makosa yetu yako wapi na uhakika na naamini tutarekebisha makosa yenye tuko nayo. Sisi tumetarajia tukomboe zote kulingana na zile subs zimepigwa, lakini sasa mpira ni hudunda, mpira hudunda, so nimekubali.
Mshindi wa kipute hicho ametoa pesa taslimu shilingi 20,000, nafasi ya pili akitoa shilingi 15,000, huku watatu na wanne wakitoa 10,000 na 5,000 mtawalia miongoni mwa zawadi zingine. Katibu mkuu wa FKF Tana River Henry Jobaba amesihi wizara ya michezo kushirikisha usimamizi wa FKF katika mipangilio ya michezo hususan soka ili kuwepo utendakazi mwema baina ya shirikisho hilo na serikali, huku pia akitaka kubuniwe sera thabiti zitakazowezesha kaunti hii kunawiri kwa michezo ya soka.
Tulikuwa tunawaomba tafadhali county government, kama mnavyojua dunia nzima governors wa ball ni federation. Endapo mtakuwa mnafanya uamuzi wowote wa kuhusiana na mambo ya football, kindly mtualike kwa mikutano yenu, sababu wakati mwingine tunasikia tu mme make decision, na hiyo decision inatu impact kama federation na pia kwa wanaspoti. So tafadhali tunaomba kwa hizo kamiti zenu muhusishe pia federation. Vile vile nilikuwa naomba kupeleka ombi kwa county assembly, Bwana Meja Buya, venye uko hapa pamoja na other waheshimiwa, tulikuwa tunaomba tafadhali mshirikiane na FKF, we make policies, I mean bills zenye zitapelekwa kwa county government, zenye zita make sure kama the county government imekuwa held responsible kusupport football talents in Tana River County.
Wakati huo huo, waziri wa michezo Tana River Abbas Kunyo ameahidi kuwepo kwa kinyang'anyiro kingine mwakani kitakachoshirikisha magatuzi yote tatu ya Tana River.
Mwaka juzi county government ya Tana River tuliweza kufanya michezo tournament ambaye imeweza kushiriki county ya Tana River nzima, na tuliweza kutoa zawadi nono sana. Tulitoa zawadi milioni 1 taslim Kenya shillings. Na mwaka jana kwa sababu ya corona hatukuweza kufanya tournament yeyote, isipokuwa tulifanya moja Disemba ya wasichana, ya wale vijana wa kike, na tuliweza kukaribisha kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kwale, kaunti ya Lamu, kaunti ya Kilifi na Tana River waliweza kuja pale. Wale wasichana waliweza kucheza mchezo mzuri sana. Ninaamini wale walikuwa pale wanaweza kusema ni kweli. Alafu tumesema mwaka huu sasa, katika matumizi ya pesa za mwaka huu tutahakikisha kwamba tumekuwa na tournament moja kama ile tulifanya 2019 ili vijana waweze kushindania na pia watakuwa na muda wa kuweza kucheza.
Kutoka Tana River, jina langu ni Dennis Maithia.